Nina hakika sitakula muda wako, ila pia sasa leo nataka nikuombe uwe makini katika hiki ambacho nitakwenda kukushirikisha.
Amina.
Amen.
Amen.
Haiwezekani Mungu akatukusanya hivi asiwe na neno au na jambo la kusema.
Amina.
Na kwa kuwa tunamwamini Mungu na tunaamini Mungu yupo katikati yetu, maana yake Mungu anataka kusema na watoto wake. Kwa hiyo ninaomba Roho Mtakatifu akusaidie kuyaelewa haya, na ndio siri ya mafanikio na ushindi wako. Amen. Tuna mwendelezo wa somo letu lile lile, namna au jinsi ya kuomba. Leo sitaongelea sana kule tulikotoka, lakini nitaanzia pale ambapo tuliishia. Ila nilisema andiko la msingi la kusimamia katika somo hili lipo katika kitabu cha Injili ya Luka sura ya 11 mstari wake wa kwanza na wa pili. Naomba nisome andiko hilo. Nataka tu nijenge muhtasari kidogo kwako wewe ambaye yamkini pengine siku za nyuma nilipokuwa nikifundisha hili somo ulikuwa haupo. Lakini pia nataka kwa sehemu uweze kufahamu ni wapi tulikokuwa tumetoka, lakini pia ni wapi tulipo. Na kisha baada ya hapo nataka kwa pamoja tupate mwelekeo wa somo letu hili. Hili somo lina vitu vingi sana, na ingelikuwa ni semina tungelikaa zaidi ya miezi mitatu kwa mfululizo. Lakini kwa kuwa Mungu ametupa neema na hatufukuzani na mtu, kwa sababu sisi pia ni waungwana, tunafahamu watu wana majukumu ya kutafuta riziki na kazi pia nayo ni ibada. Lakini kwa Jumapili kama hivi tunakumbushana baadhi ya mambo ambayo ni ya msingi, ili tukitoka hapa tuzidi kwenda mbele. Andiko letu la msingi lipo kwenye Luka sura 11 mstari wa kwanza. Naomba nisome. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Lakini sentensi ya pili imeandikwa hivi: akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye juu mbinguni, ina mabano, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila mtu tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Nisikilize katika kisa hiki, nikujengee kidogo utangulizi. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, huko mbele tutakwenda kuona alipokuwa katika bustani ya Gethsemane, dakika za mwisho mwisho, alipokuwa ameambia waende pamoja mlima wa Mizeituni, lakini pia baadaye alipoingia katika hatua ya kuomba, wale wanafunzi wake walikuwa wakiishiwa na maneno, wakishindwa kabisa kuomba. Na wakati mwingine alikuwa anawakuta wamelala namna hii, akawa anawauliza, je, hamkuweza kuomba nami hata kwa saa moja? Kumbe kuomba lazima Roho wa neema na kukuwezesha kuomba akae juu yako. Huyo Roho wa kukuwezesha wewe kuomba, lazima awepo mtu atakaye kuelekeza kanuni za namna ya kuweza kwenda kwa hatua. Sasa mmoja ya wanafunzi wa Yesu Kristo akagundua anapoomba Yesu na wanapoomba wao kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Na ndipo akasema, tunaomba Bwana utufundishe pia hata sisi kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo Yesu hakukataa, akajua kabisa hawa watu kitu wanachokiomba ni cha msingi. Katika timu ya wanafunzi 12.
Sasa ndio akawafundisha hii sala inaitwa sala ya Bwana, ambapo huko makanisani zamani tulifundishwa kukalilishwa, sio kwamba kwa kumaanisha ambako Yesu alikuwa anamaanisha. Hii sala ukisoma haraka haraka hata dakika 2 haizidi. Sasa lengo la Yesu kuwafundisha hawa watu, alitaka awatengenezee msingi wa kutoka kipengele kimoja kwenda kipengele kingine, wawe na uwezo wa kuzama zaidi ya masaa 7 ili majibu yatokee. Na pasipo maombi kwa Mkristo hakuna jambo unaweza ukafanikiwa.
Amina.
Na moja ya mbinu ambayo anatumia Ibilisi leo ni kuwapiga watu upofu, washindwe kuwa na muda wa kuomba, wanatamani kuombewa kila wakati. Sasa huyo anayekuombea siku atakapochukuliwa na Mungu, ni nani atakaye kuombea? Na ndio shida kubwa ambayo imelikumba kanisa la Tanzania karibia na bara la Afrika lote.
Amina.
Na ndio maana mtu akajitokeza leo akasema nimefungua huduma ya maombi na maombezi. Watu wanashindwa kujua kama mgini pengine nyuma yake panaweza pakawa na hila. Kanisa ndio limepewa jukumu la kuwalea na kuwafundisha watu hatua kwa hatua mpaka Mungu aonekane.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kuna hatua za kuweza kutembea. Sasa ukiangalia sala hii, ukianza kuchambua hapa, unapata misingi 7. Kwenye pointi namba 2 ambayo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, akawaambia msalipo semeni Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Lengo la kwanza alitaka hawa watu wajue kuna Mungu ambaye ni baba zaidi ya baba yako wa kidunia. Baba wa kidunia anaweza akafeli kukusaidia katika mahitaji yote, lakini Mungu anaweza akafanya yale ambayo unayahitaji. Kwa lengo la kwanza la Yesu alitaka kuwapatia picha hawa wawe na uhakika wanapopeleka maombi wajue kama Mungu ambaye ni baba yetu sote anawasikia.
Amen.
Na kuna sifa za kuwa mwana na kuna sifa za kuweza kumsogelea baba yako aliye mbinguni.
Amen.
Sasa lengo la Yesu ilikuwa ni kuwafundisha hawa, na ndio maana mahali pengine kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 kama sikosei, mstari wa 14 anasema ingawa mna baba wengi, lakini Mungu amekuandalia baba mmoja wa kiroho atakaye kuchanganulia haya uweze kuelewa ili upate kutembea vizuri na Mungu wako. Kwa hiyo lengo la Yesu ilikuwa ni kulifundisha kanisa, unapokwenda kwa baba yako uende namna gani. Wewe ukafika pale ghafla, kwa mfano kwa baba kimwili, kwamba baba ana shida 1 2 3, naomba nitekelezee. Baba atakuona hauna adabu, anaweza akakutandika hata na mijeledi. Lakini pia kumbe kuna namna ya kutambua uwepo wa huyo baba. Sasa pia hata kanisa nasi pia tunapaswa kutambua uwepo kwanza wa Mungu ambaye ni baba yetu. Lakini je, tunaendaje mbele zake ili aweze kusikia maombi yetu? Fundishwa namna ya kutembea na Mungu ili Mungu unapopeleka haja zako anaangalia mahusiano yako wewe na yeye yakoje.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana sasa Yesu hakukataa. Lakini pia ukumbuke Yohana 1:12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale wanaomwamini Bwana. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa maana hiyo lazima pia Mungu atusaidie tuweze kuvijua vigezo hivyo. Kule mwanzoni tuliangalia Yesu Kristo alikuwa akiomba mapema na alfajiri sana, wakati mwingine usiku kucha, wakati mwingine pia jioni. Kwa huko sitaki pia nirudie, lakini pia nataka tuangalie kwenye kipengele cha msingi kabisa, lengo la Yesu Kristo kutufundisha sisi kuomba ilikuwa ni nini? Amen. Lakini tukaja kuona lengo la kuomba ni kupokea majibu ya mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Kwa uwe na uhakika mahitaji yoyote ulio nayo, ukimwamini Mungu kwa 100%, Mungu atakupa.
Amina. Amen.
Nasema hivi, ukimwamini Mungu kwa 100%, Mungu atakupa.
Amina.
Mungu anajua unayohitaji kuliko hata mchungaji. Mchungaji amesimama kama mjumbe kukuelekeza njia za kufuata au kukufundisha kanuni.
Amina.
Ni sawasawa na mwalimu wa hesabu Anapotaka ufaulu wewe, kazi yake kubwa ni kukufundisha kanuni. Zile kanuni ukizishika lazima ufaulu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kwenye maombi hakuna kutumia maji wala mafuta wala vitambaa hivi kwamba vimeombewa. Ukikuta pana ibada za jinsi hiyo, hizo ibada ni mfano kabisa wa ibada za kiganga na uchawi, kwa sababu Mungu anachotaka wewe uwe na uwezo wa kuomba. Lakini pia kizazi tulicho nacho, kuna watu wengi wamekuwa ni wajinga, wamekataa kabisa elimu ya Kristo isipenye kwenye maisha yao. Lengo kubwa la Mungu anataka kuileta elimu hii ili usiwe mjinga, usione reality baraka za Mungu.
Amina.
Kikubwa ni kukaa katika kanuni, na Mungu si dikteta. Ukimwomba atafanya. Kazi yetu kubwa sisi ni kukutengeneza wewe uwe na mahusiano mazuri na Mungu, ili Mungu ajibu yale ambayo unahitaji. Tunapokutana kanisani Jumapili, tunakuja kwa ajili ya kumshangilia Mungu. Hatuji kwa sababu ya huzuni, tunakuja kwa yale mazuri ambayo Mungu ameyafanya katikati ya wiki.
Amen.
Na ndio maana Paulo mtume anaongea kwenye kitabu cha Filipi 4, anasema furahini, tena furahini siku zote katika Bwana, kwa sababu sisi tu wana wa mfalme na baba yetu Mungu aliye juu. Na Yesu alitaka tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, tukiomba atufurahishe katika mahitaji ya aina tofauti. Sasa hapa pana gharama ya kukaa na Yesu. Watu wanatakaga vitu vya njia mkato. Hilo jambo mtu asije kukudanganya, halipo, mtumishi wa Mungu. Kaa katika kanuni.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wiki iliyopita tuliweza kuangalia lengo la kuomba ni kupokea majibu ya mahitaji yetu. Sasa nataka nikuulize mchana wa leo, mahitaji yako ni nini? Mungu anayajua.
Amina.
Hapa nikisema kila mmoja aanze kuomba katika mahitaji ambayo anayahitaji, yaani nakwambia mpendwa, ukianza kuchunguza siri za watu hivi unaweza ukashangaa, lakini Mungu ni mwaminifu. Ni bora siri zako azijue Mungu, si mwanadamu.
Amina.
Kwa lengo la kuomba ni kupokea mahitaji yetu. Tuliangalia kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na shukrani na haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo na nia zenu katika Kristo. Kwa hiyo huyu ni Paulo mtume, baada ya Mungu kuwa amemtokea na kumpatia wajibu mkubwa wa kuhubiri katika mataifa mbalimbali, lakini anakuja kuweka msingi katika hili eneo. Anasema jumla ya mambo yote, mahitaji yenu yajulikane na Mungu Baba aliyoko mbinguni. Anajua kabisa, yamkini pengine furaha unataka uwe mtu aina gani, yamkini pengine tutufye unataka upate mke wa aina gani, uwe ni mke ambaye wewe unamuona katika ulimwengu wa roho, ukimwendea Mungu pasipo aibu kwamba anahitaji mtu aina hii, yamkini pengine ni dada, unahitaji mume wa aina fulani. Ukishafundishwa kukaa na Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaumba, utajua kumchonga katika ulimwengu wa roho, hata kama alikuwa ni mpiga nondo, hata kama alikuwa ni mlevi, hata kama alikuwa ni jambazi, unaweza ukamtengeneza ukamwambia shetani ni mwongo, huyu ni mtumishi wa Mungu, ninamtengeneza, atakuwa chombo cha kufaa katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Tunavunja kila laana, tunavunja kila mikosi, tunavunja kila tabia za kulisi.
Amen. Amina.
Ukitengeneza kwa maneno hayo, mara ghafla Mungu anamfyatua. Unashangaa jamaa anaanza kuwa handsome, unaanza kushangaa jamaa anakuwa mtu fulani, unaanza kushangaa hata unapokuja naye kanisani huoni aibu, unashikana naye mikono namna hii, kwa sababu umeomba kwa kumaanisha na Mungu amemtengeneza.
Amen. Amen. Amina.
Inawezekana brother.
Amen.
Haleluya! Ndio kazi ya maombi.
Amina.
Sisi ni wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sifa ya kwanza ya Mungu ni muumbaji, na kama sifa ya kwanza ni muumbaji, hata wewe ukiamini unaweza ukaumba kwa kupitia maombi.
Amina.
Unaweza ukaumba biashara yako kwa kupitia maombi.
Amen.
Unaweza ukajisabilia kwa kupitia maombi uwe nani.
Amina. Amina.
Unaweza ukaumba tabia zako zibadilike uwe nani.
Amina.
Inawezekana. Amini, kwa sababu wewe ni Mungu mdogo katika ulimwengu huu tulio nao.
Now.
Kikubwa ni kuwa na hakika na amani na kuamini.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Si kama kuna mtu ananielewa vizuri hapa.
Amina Pastor.
Sasa kazi ya Ibilisi Waambie sijifanyi, waambie ninasali.
Amina.
Kwani shida iko wapi? Kwa anafurahi siku zote akikualika kwenye viribo, mnapiga kwenye zile ibada masaa 10. Kwenye kuja kusali wanajifanya ni wajuaji. Lazima ujue brother, haya ni makundi ya kipepo yamejipanga kutaka kukuchomoa katika imani.
Amen. Amen.
Lazima ukatae katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anakuwa amekuamini wewe brother.
Amina. Amen.
Kama ambapo sisi tulikataa hila zote za adui, licha kwamba tulisomewa na kushambuliwa, wakasema honi hao kwenye tupagara kanisa gani? Tukasema sisi sio kanisa, sisi ni kanisa la Bwana, na haya ni maono.
Amen.
Kuna watu waliomba, lazima yatatimia kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu analiangalia neno ili alithibitishe.
Amina. Amina.
Wewe ukitamka neno, Mungu atalithibitisha brother.
Amen.
Sasa ni nini ambacho leo kinakutia mashaka? Unaweza ukajiombea kwamba Yesu, ninaomba nitengeneze, niwe gentleman fulani, niwe mtu fulani ya kuwakilisha, bariki kazi yangu.
Amina. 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 Amina.
Wewe utaitwa afisa wa Yesu.
Amen.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Amina. Amina Baba.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatukutani hapa kufurahishana, tunakutana hapa ili Mungu achilie majibu.
Amen.
Unapokuja kwenye ibada ya Jumapili, unaona kabisa umemwona Bwana.
Amen.
Kama ni biashara ilikuwa inasumbua, kama ni kazi ilikuwa inasumbua, Mungu akikufungulia milango, Mungu akikufungulia milango, utauona utamu wa Bwana, utauona uzuri wa Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Nikisema inua mikono tumwabudu Bwana juu, unakuta tayari kukitita kinasoma.
Amen.
Ukisema wastahili Jehova, utazama katika roho, utasema hakika wewe ni Bwana, utasema hakika wewe ni Mungu, na utajuta kwa nini nilichelewa Bwana.
Kimejitokeza. Amina. Amen. Amina.
Hiyo ibada itakuwa ni nzuri. Tukisema brother, yamkini pengine tunataka kinanda hapa, unakuta una 800,000, ukitoa laki hautapungukiwa.
Amina. Amen.
Ukienda huko unashangaa Mungu ameongeza.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lengo la kuomba ni Mungu ili tufurahishe kabisa.
Amina. Amina.
Maombi haya yana majibu. Mimi nakwambia brother kabisa. Kwa hiyo nataka tujifunze tabia ya Mungu.
Amina.
Kanisa tusio walalamishi. Kanisa tuwe ni watu wa kujenga hoja kumfuata nani?
Amina.
Mungu.
Tunajiamini.
Sisi tunajiamini. Haleluya. Na ndio maana Isaya anasema leta hoja zilizo kamili ili upate kupewa. Na nilikwisha ongea, Mungu hawezi akampa mtu vitu bila kuomba, kwa sababu mwanadamu ni mlalamishi.
Amen.
Katika bustani ya Edeni nilikwisha ongelea hiki kisa. Baada ya Mungu kumaliza uumbaji, akampatia mke mzuri. Alipotazama jamaa linazurura kwenye bustani peke yake, akaona Adamu atakuwa chizi, akampiga upofu, akamlaza, akampa operation ubavuni mwake, akamtolea mwanamke.
Amen.
Jamaa anakuja kuzinduka namna hii, anaona kadada karembo kanatembea kwenye bustani ya Edeni.
Amen.
Haleluya.
Amependeza.
Akikacheka nakuta mbona tofauti na yeye.
Kana unywele.
Akasema haka kataitwa mke wangu.
Asante.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yesu wapi? Juu, juu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akajua huyu jamaa atakuwa chizi. Amekaa na matembo muda mrefu.
Amina, amina.
Amekaa na nyani, akitaka itakuwa kama nyani nyani tu.
Amina. Amina.
Ngoja nimlete mtu wa kumzimua akili.
Amen.
Akamleta mwanamke.
Kweli kikuwepo kadada, roho zetu zinasuzika. Asante Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sasa mwisho wa siku Mungu amefanya mambo yanakwenda.
Amina.
Adamu alikuwa amepewa maelekezo na Mungu namna ya kuitunza na kuiangalia bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni leo ni kanisa la Mungu. Mungu mara ngapi anatoa maelekezo kwako? Na huko nje ibilisi anakuhubiria nini?
Amen.
Watasema blaza umepotea. Watasema waja wako kwa ajili ya kutafuta michango.
Amen.
Sikiliza nikwambie, michango haijaanza leo. Lakini tunachokifanya sisi ni kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Na ndani ya kazi ya Mungu kuna siri.
Amina.
Na umuulize huyo mtu ni nani alimuumba. Sasa Adamu alipokuwa tayari yuko na binti mrembo mzuri kabisa, na shetani akajua kabisa akipita kwa Adamu atamshtukia, akapita kwa wife. Haleluya.
Amen.
Akamwambia ati Bwana Mungu alisemeje? Akasema matunda ya mti yote tunaweza tukayala isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akasema hapana, Mungu aliwadanganya. Alijua mkila mtafanana na yeye. Akamtamanisha akila watafanana na nani? Na Mungu.
Kwa hiyo mwanamke akaona kumbe tutafanana na Mungu, ndio maana Mungu alikataa. Nyoka akamwambia, tazama tunda hili. Kwanza ni zuri kwa macho, linatazamika. Pili, linafaa kwa kula, na jambo la tatu ukila, utakuwa kama Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Nisikilize vizuri katika hiki kisa. Shetani alitumia mbinu ya kumtazamisha mwanamke. Na leo mwanamke ni kanisa la Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa huko hapa, unaweza ukakutana na marafiki waliofanikiwa, usijue njia zao, watumie njia za aina gani.
Amina.
Watakachokwambia tu dogo kuna dini. Angalia mafanikio tuliyo nayo. Mahali popote unapoona vitu vya jinsi hiyo, lazima ujue nyuma kuna ajenda ya kipepo.
Amen.
Kwa sababu Mungu wewe anaweza akakupa ufunuo. Kwa hiyo mwanamke akatazamishwa. Nilikwishawahi kutoa mfano. Kina leo kule Mwanjelwa, zile nguo za kina dada ili zitoke, lazima anunue vile vitoi. Kwa akivipigiza vinguo fulani vinakaa namna hii. Kwa dada akicheki hivi anajua kaka katanifaa, katakuwa kama jinsi ni.
Amen. Na mimi nitasimama kama kale.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja kwa Mungu.
Amina.
Kwa ndio mbinu anazotumia nani? Adui.
Amen.
Sasa mwisho wa siku mama alipofanya ile jambo akaenda akampelekea na mumewe. Mume kwa sababu ya kumpenda mke akasema, Bwana, nimegundua Mungu alikuwa ametudanganya. Ajua tukila hii tutafanana na yeye.
Naye.
Kumbe shetani akatumia mbinu ile ambayo alikuwa ameifanya kule juu mbinguni. Unaposoma Isaya 14:2 inazungumzia vita ambavyo vilitokea wapi? Mbinguni. Na alichokuwa amekifanya sasa Ibilisi ilikuwa ni kutaka kufanana na nani? Na Mungu. Alipotupwa duniani na kufukuzwa na mahali pake hapakuonekana. Kwa hiyo akasema vita hii nitaihamishia kwa mtoto wa Mungu, baada ya kujua Mungu ana mpango wa kuleta mtu duniani ambaye ni wewe utakayemwakilisha Bwana.
Amen.
Roho ya wivu ikamwingia Ibilisi, akaona dawa ni kumfarakanisha mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe. Ndio maana mimi niko hapa kukurejeshea wewe uhusiano wako na Mungu, ili utakapoomba majibu yatokee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hawakufunuliwa macho mbele, mara ghafla baada ya Adamu kula akaona tayari msala hapa. Mungu akashuka. Sasa jiulize, maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa na desturi ya kushuka katika bustani kwenda kuonana na watoto wake. Alafu jamaa akajua ndio muda anakujaga Mungu akajificha. Sasa hivi ni kweli Adamu alijificha, Mungu alikuwa anamuona. Alafu Mungu akamtega. Adamu, Adamu, akasema Rebeka Bwana, uko wapi? Akasema nimejificha. Kwa nini?
Kama vile hajamuona.
Sababu ya huyo aliyenipa.
Amen.
Oho. Kwa hiyo akasema ndio maana nimefanya haya. Kutoka pale Mungu akabadilisha. Akasema mwanadamu sitakuwa nampa vitu ni mpaka aombe. Na hata leo hatakupa utajiri mpaka uombe kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu akikupa hivi hivi, utakapokuletea changamoto utabadilisha maneno.
Amen. Amina.
Sasa ye Isaya anakuja anarekebisha. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu ili mpate kujieleza. Kama ni sana kwenda pale kwamba Baba, tazama biashara yangu imekaa muda mrefu haijastawi, ninahitaji Bwana unibariki, uniinue.
Amen. Amen.
Okay, Mungu atakuuliza nikikubariki utafanya kitu gani?
Amen.
Anakupima hapo aone, je, unawaza kazi ya Mungu au unawaza ya kwako?
Amen.
Sasa kwa mtu aliyekomaa ukaijua sauti ya Mungu kwamba Bwana ukiniinua, jambo namba moja, kazi yako mbele, kwa sababu umesema utampenda Bwana Mungu wako kwa nguvu zako na kwa akili zako zote. Hizo nguvu unazozitumia ni Mungu amekupa kukupa utajiri ili ufanye kazi ya Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wakati mwingine unashangaa ghafla mtu amefanikiwa, Ibilisi anakuletea mawazo ya ajabu, kama ambavyo pia aliletewa Eva kwamba hizi fedha wanakwenda kufaidi wachungaji, sivyo unavyowaza.
Amen.
Yaani kwenye hapo Mungu ameshatuvusha mno. Haleluya.
Amen.
Tunachokiwaza sisi ni kazi ya Mungu, na kazi kubwa ni kukuaminisha wewe unachokifanya ni kwa ajili ya Mungu.
Ya Mungu. Amen.
Kwa hiyo huko nje unahubiriwa nini? Unavunjwa moyo na kitu gani? Lengo la Mungu, anataka wewe mtu wa Mungu upate kuwa kamili, uielewe elimu hii. Ukifanyia kazi, Mungu atakuinua kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu akabadilisha. Kwa hautafanikiwa kwanza mpaka umeweza kujua kwamba Mungu akinibariki nitafanya nini. Nimekutana na watu ambao ni mabilionea, Lakini wanamtukuza Mungu. Ukikaa nao ni wanyenyekevu. Nimekutana na watu ambao wana nafasi kubwa serikalini, ambao wanajua kabisa asingelikuwa Mungu wasingelikuwa pale. Ukiongea nao wana mioyo ya kushuka. Na pia hata wewe leo yamkini pengine Mungu anataka akuinue, kuna kasehemu kidogo anakaona bado. Hao watu tumekutana nao, na wengine pia wamekuwa wakitualika kufanya nao ibada. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukikaa vizuri na Mungu, kuna mambo Mungu atafanya kwako. Lengo la kuomba ni tupokee maajabu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kumbuka, Mungu hatakupa bila kujenga hoja. Ndio maana sasa Yesu akasema hivi, mnaposali semeni hivi, Baba yetu uliye juu mbinguni, si ndio?
Amen.
Ufalme wako uje. Sasa kwenye kuuleta ufalme, sisi tayari tu wana mfalme, na kama ni mwana wa mfalme, unauletaje ufalme wa Mungu kutoka juu uje kwako? Lazima ujifunze. Mwana wa Mungu, Mungu anataka uishi kama mwana wa mfalme.
Amen.
Mwana wa mfalme ana sifa zake katika ulimwengu huu. Nisema tu mfano, mtoto wa rais yote duniani yule, maisha yake yatafanana na wewe?
Ni marahisi sana kwa.
Haleluya!
Amen.
Yeye kwenda ikulu ni rahisi, wewe unaweza kaingia ikulu?
Wewe.
Sasa Mungu alitujua, anataka sisi tuwe wanawe ili ufalme wake uje.
Yanaingia tu bila.
Huo ufalme ambao Mungu anazungumzia, anataka kweli tuishi kama wafalme, sio kwa kuigiza. Maisha yetu yawe standard, kula, kuvaa pamoja na biashara.
Amen.
Yaani hata ukitembea ukienda kumhubiria mtu kwamba Yesu ni Bwana, akikucheki anaona kweli ni mwana wa mfalme. Sio unaenda kumhubiria Mungu mtu alafu hujakaa kama mwana wa mfalme, umekaa kama una njaa fulani, atasema katunguru aka kanataka kufia kwangu na njaa.
Amen. Kanataka kaniombe huku sadaka sijui nini. Lakini wewe ndio unatoa.
Haleluya!
Unasema ubarikiwe.
Unafadhili, ubarikiwe kwa sababu ni mwana wa mfalme.
Amina. Unamwachia buku kwanza. Kumbe nifikia ananiomba yeye, kumbe yeye ndiye ananipa tena.
Haleluya,
Sasa namuomba tena yeye. Anasema akaongwa. Yaani bwana kanaongea neno la Mungu.
haleluya.
Amen.
Kwa wanangu mlioko hapa, nataka mjue siri hii.
Amen.
Mlokole ni mwiko kupiga bajeti ya kununua kuku siku ya Christmas. Mungu akishusha neema, unakula kuku mpaka unachoka na bajeti inakuwa ni nzuri.
Amen. Amen.
Yaani hata muonekano wako unaonekana kweli ni mwana wa mfalme.
Amen.
Kula vizuri, vaa vizuri, amen.
Amen.
Muonekano wako ni mzuri kwa sababu ni mwana wa nani? Na Mungu anakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo kuushusha ufalme palikuwa na kazi. Ndio maana kina Petro akamuuliza, "He, sasa Bwana, ili tuushushe ufalme iweje?" Akawafundisha, bado ilikuwa ni ngumu. Sehemu nyingine amekwenda Petro amechoka. Akamwambia Bwana, hii kazi ni ngumu. Tumeacha kila kitu, tumekufuata wewe, tunapyanga tu, tunakwenda Galilaya, tukitoka Galilaya tunakwenda si Nazareth, tukitoka huko tunakwenda huko mpaka tunachoka. Wewe Bwana tuambie. Akasema ufalme wa Mungu uko mioyoni mwenu. Lakini bado mwisho wa siku tunaona bado pia Petro akasema hapana Bwana, tumeacha vitu vyetu tumekufuata wewe, tutapata nini? Akaambia duniani mara 100 kisha uzima wa milele. Sasa kuleta ufalme wa Mungu ndio mbinu ambayo anatumia leo shetani kuwateka watu. Watu wanakwenda kwa kina Kalumanzila wanapewa masharti magumu, lakini Yesu nira yake ni laini.
Amen.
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 Mungu akikuinua anataka umkumbuke kwenye fungu la 10. Amen.
Amen.
Michango ili kuifanya ufalme uende.
Amen.
Kanisa linapostawi linamwakilisha nani?
Mungu.
Mungu. Amen.
Amen.
Na Mungu anapoona tunatia bidii kuja namna hii anafurahi.
Amen.
Lakini pia kanisa kama sehemu ya uwakilishi wa ufalme linakuhitaji wewe, kama ambavyo mtu anahitaji kula, kuvaa vizuri na kutembea vizuri. Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine pia lazima ujue sisi kama wana mfalme, kuna wakati ulimwengu unatulinganisha. Sasa ninapenda standard yetu iongezeke zaidi ya hapo.
Amen.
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 Mfano hapa kama sasa, hebu simama kidogo.
Amen.
Angalia kule kwenye kamera. Ukimwambia mtu Yesu anaokoa, huyu jamaa Mungu akimcheki
Anakuta kweli anaokoa hapa. Anakuta kweli nimechana tunywele twangu. Niko vizuri, kifua safi.
samehe.
Na huyu jamaa amepungukiwa kitu. Kumbe tunamwamini Yehova.
Yehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akicheki familia anakuta tutoto tumashavu tuko Tuko vizuri.
Vizuri. Amen.
Kwa tunapomhubiria mtu tunaongea kitu ambacho kipo. Mungu wetu ili tumuone msingi wake ni nini jamani? Ni kuamini. Amen.
Amen.
Lakini pia sasa Yesu Kristo akaja akaliweka vizuri hili. Unaposoma Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka 8, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amen.
Amen. Sasa je, Mungu ni mwongo? Wiki iliyopita tukaja kumwona mtu mmoja nani? Ibrahim alipokuwa ameomba kwa ajili ya nduguye Lutu. Unaposoma Mwanzo 18:17, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahim jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahim atakuwa taifa kuu na ni hodari katika mataifa yote na daima watabarikiwa. Kwa hiyo Mungu akawa na sababu nini? Ibrahim au Abraham mwenendo wake ulikuwa ni mzuri, na Mungu akasema, je, nimfiche jambo huyu mtu wa Mungu? Pia hata wewe ukikaa vizuri na Mungu atakufunulia ufunuo wa siri hata kwenye kazi unayoifanya. Tofauti yetu katika ulimwengu huu, kinacholeta shida ni mafunuo, na ndio maana pia hata hapa hatuishi kwa kasi moja, lakini kila mmoja ana kitu anakifanya. Huo ufunuo ni Mungu alikupa. Sasa wakati mwingine pia shetani anaweza akakuletea mashaka usiamini, na mimi niko hapa kutaka kukukazia huo ufunuo ni Mungu alikupa ili maadamu halali. Sasa ukaze namna ya kuweza kuleta matokeo.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Katibu soma, nimesoma sana maandiko muda mrefu peke yangu, nawe soma.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 19:19.
Kumbukumbu la Torati 29:29. Nataka nimalize ibada kabla ya saa 7. Twende haraka haraka mtu wangu.
29:29 Biblia inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Musa anawaambia wana wa Israeli. Na Musa ndiye aliyekuwa ametokewa na Mungu. Sasa nikuulize, wale wana wa Israeli ni wote walitokewa na Mungu? Ni kanuni ya Mungu kukuandalia mtu atakaye kuongoza njia sahihi. Yohana 14 mstari wa 6, Yesu asema yeye ni njia ya uzima na kweli. Sasa ufunuo wa siri Mungu atakupa ili ukutoe kwenye hali ulionayo kwenda kwenye hatua nyingine. Kikubwa ukishajifunza kukaa na Mungu, ukishajifunza kukaa na Mungu, lolote utakaloomba Mungu atakupa.
Amen.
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 Kwa hiyo vitu vingi ambavyo tunaviona vilizaliwa katika ulimwengu wa roho. Ufunuo wa siri, kuna watu walifanyia kazi. Na mimi ninaomba mchana wa leo kwa jina la Yesu, Mungu katika ufunuo huo, katika hicho unachokifanya, usichoke wala kukata tamaa.
Amen. Amen.
Endelea kusimamia hicho, kina mafanikio yako. Hata kama kuna changamoto ngumu kiasi gani, zile changamoto zinakukomaza wewe mpaka ufaulu.
Amen.
Haleluya! Na huo ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yako, mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Na hata ili kanisa kuwepo hapa ni ufunuo asili ambao Mungu aliutoa, lakini kuna watu walikuwa wanaendelea kutuombea. Kwa hatua hii tulionayo sio hatua ambayo tutaishia.
Amen.
Kuna hatua ambazo Mungu atalipeleka kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa hili kuna ufunuo wa siri ambao Mungu ameuweka, na ndani yake imebeba hatima ya watu aina tofauti.
Amen. Amen.
Kwa kubwa sisi ni kukaa katika huo ufunuo wa watu wa Mungu.
Amen.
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 Kwa hiyo Yesu asema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Amen.
Kwa hiyo na ndio maana hatukai hapa kila siku kutoka asubuhi saa 12 mpaka jioni tunaomba. Kesho kutwa hivi hivi. Biblia imesema tuwe na kiasi. Ukishaomba kuna hatua inafuata.
Amen.
Unapokwenda kutafuta kule ndiko ambako Mungu amekuwekea mtihani.
Amen.
Sasa unapotafuta ndipo Mungu anakufungulia mlango.
Amen. Amen.
Amen. Na ndio maana pia nilisema biashara au kazi unayoifanya, especially ndugu zangu machinga, unapomwomba Mungu anakuelekeza uende mahali, kwani uko na ahadi nao wateja,
Amen. Amen.
na Mungu anafanya vile ili kutufundisha tuendelee kuwa wanyenyekevu. Leo unapokwenda pale Mwanjelwa unatega kale ka biashara kako, yaani wewe jambo la kwanza ujiulize, hauko peke yako, kuna zaidi ya watu 3,000 wanafanya biashara Hiyo hiyo moja.
Amina.
Kwa hiyo kinachokusaidia ni ufunuo wa siri, namna ya kwenda mbele za Mungu ili akusaidie upasue hapa.
Amina.
Na ndio maana mimi nikikaa hapa kama baba yako wa kiroho, ninapoendelea kuomba mchana, unashangaa ghafla kalada kananasa.
Amina.
Kasema kumbuka kule leo amekaa kwenye wakati mgumu.
Amina. Amen.
Unashangaa umekaa kutoka asubuhi saa 1 mpaka saa 7, saa 7, saa 8 ya kueleweki. Unaanza kuona mawingu. Lakini ghafla majira ya saa 9 karibia unafunga, unaanza kuona kama wateja fulani wanaongozana.
Amen. Amen.
Blaza unakuwa sio wewe. Katika ulimwengu wa roho baba anatembea.
Amen.
Anatembea na kwenda kule Sido, anakwenda kumchungulia Olafu, anatembea na kwenda kule Mbalizi, na kwenda kumchungulia mwanangu Heti.
Amina. Amen.
Anatembea katika ulimwengu wa roho. Namuona Morris na mwenzie Yesu, kuna mahali wamechanja mboga.
Amen.
Nasema Jehova wasogee huko, kwa sababu hawa ni watumishi wako, hawajaijua hii siri katika jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni ngumu mtu sana kuweza kujua. Kwa hiyo mtu anaweza akakadharau kajengwa haka, lakini sasa is a control room. Ni mfano hapa kana majibu.
Kata majibu yetu.
Mfano Russia inapowatesa Amerika, kuna watu maalum wameshajitoa mwanga kwenye kale kachumba, wao wanaangalia dunia yote, wasema Marekani ukiingia hapa sisi tutateketeza nchi na kugeuza kuwa jangwa, kwa sababu kuna watu wamepinda, wamechukua karamani kote kama Marekani umekaa hapa kama umeweka pale.
Amina. Amina.
Alafu kuna mtu maalum anayesoma rada anasema huko kumekaje, kuko hivi. Ndivyo na kanisa lilivyo. Kwa mchungaji anapokaa hapa anatembea katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Wakati mwingine unaweza usione nimekuja nyumbani kwako hivi, lakini nasema Mungu mkumbuke Hebroni, bado ni mteja mteja, tafutia mtu atakayeona naye.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu anaendelea kuseti katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sio mchezo.
Amina.
Kuna wakati kina baba wanakujaga wenyeji nyumbani, lakini baba akikaa hapa akiseti ya tena anasema Mungu kule mwangalia mwanangu Mwakole, anasema Mungu kule mwangalia mwanangu Lafu.
Amina. Amina. Amina.
Kuna eneo kama naona labda zisome vizuri, Mungu anafanya mambo yake, likisetiwa dishi mashanga mambo yamekaa vizuri namna hii.
Amina.
Tukija katika ibada, Yesu ni Bwana.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa ndio siri yani kanisa kuwepo hapa, na ndio maana vita vyake ni vikubwa, si vita vya kitoto.
Amina.
Yaani kile kitendo tu cha wewe furaha, watu wanapokwenda kuja hapa, wanaokufuata wale ni mawakala wa kipepo. Watasema dogo umepotea. Sasa jiulize, hivi umekaa umepotea njia kwenda wapi? Yaani kuna vitu vingine inatakiwa tutumie akili ya kawaida brother.
Amina.
Haleluya. Kwa lengo la kuomba ni kupokea majibu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa Mungu hakumficha Abraham, aliomba kwa ajili ya Rutu. Tuliangalia wiki iliyopita, Nehemia alisimama kwa niaba ya taifa la Israeli na Mungu aliweza kuachilia majibu. Watu wa Mungu, tulimwona mwanamke mjane.
Amina.
Sitasoma maandiko haya, lakini yapo kwenye kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Yesu akawaambia wale watu, palikuwa na mwanamke mmoja mjane, alikuwa amedhulumiwa, alikuwa akimfuata hakimu usiku na mchana. Maandiko yanasema yule hakimu alikuwa hamchi Bwana, lakini akasema huyu mwanamke kwa kunichosha, ili asinichoshe, bora nimpe haki yake.
Amina.
Akasema ndivyo atakavyokuwa Mungu mkimsumbua kwa kuomba.
Amina.
Ng'ang'ana kwenye ombi moja. Sasa kuna watu usipowafundisha anakuwa hana mwelekeo.
Amina.
Leo ataomba abarikiwe, kesho atachanganya kitu kingine.
Amina.
Kwa hiyo unapokuwa na ombi maalum, litengee muda, focus nalo mbele za Bwana, alafu Mungu atafanya. Kisha jibu, unaelekea tiki, unakuja jambo lingine.
Amina. Asante. Ndani ya miezi 7 6 hivi watakushangaa.
Utakushangaa.
Wewe utaona.
Haleluya.
Wataanza alikwenda, kumbe kuna majibu.
Yaani kabisa. Yeye mwenyewe ni shahidi.
Hata saa hizi wanaulizana ila wewe hujui.
Hujui. Tuntufi wakati anakuja na saizi kuna tofauti kubwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Hebu njoo shuhudia, watu waseme huko. Pita hapa mbele. Yaani sasa hivi umekuwa ni afisa fulani hivi.
Amen, amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano kama juzi nimepata jaribu moja hivi.
Amen.
Kwa mchungaji naye akazungumza akasema inaweza kuwa mtu Mungu ndo anafanya hivyo ili kuangalia kuna imani kiasi gani.
Amen.
Juzi alikuja mtu pale ofisini kwangu.
Amen.
Bwana naomba 1000. Naomba 1000 nikatoe roki. Unajua si vijana roki. Yaani nikajua tu roki ingawa mtumishi wa Mungu lakini acha nimpe hii ili Akija niweze kuambia sasa, Mungu mwache tu kwa sababu mimi ninapofanya kazi nasema unapouza hizo roki sio mbaya.
Amen. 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 Amen.
Nikasema bana, nakupa hii shilingi 1000, ila na mimi nataka nikutume ukanichukulie bidhaa za ofisini kwangu hapa.
Amen.
Kwa nakupa shilingi 4000. Chukua 1000 wewe, mimi 3000 ikanichukulie bidhaa uniletee ofisini.
Amen.
Aya, ngoja sasa kwanza niende nikatoe roki, afu ndo niende nikakuchukulie hivyo vitu.
Amen.
Alipoenda kwenye roki, kwani nilimuona?
Amen.
Sikuona tena, na ile akapita nayo na zile 3000 zangu, yeye nilimpa 1000 akapita huko.
Moja kwa moja.
Sasa kwa kweli na mimi nilikuja hasira, lakini ndio mchungaji aliposema kwamba Mungu anakuwa anakupima ndio.
Amina. Amen.
Nikasema sio kwa sababu uwezo wa kumpiga ninao. Sio nikakipiga nikakanyage kanyage hivi. Sije, yani hasira kweli yani ilipanda kweli.
Amen. Amen.
Bahati nzuri mimi natembea na Biblia. Sijui nilifungua ilikuwa Mathayo 16 mstari wa 18.
Amen.
Nikasoma nikaona mimi Mungu bwana kanichagua bwana, kwa nini nifanye hivi nitakuwa nitamchukiza Mungu.
Amen.
Basi nikapoteza hiyo ndio mpaka leo.
Amina.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa jambo amenibadilisha sana.
Na vipi unavyokucheka kubadilika saa hizi?
Atakuongezea zaidi ya hapo.
Yaani wananishangaa kwa kweli.
Amina.
Wananishangaa.
Mungu ni mwema.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaongea penda vitu ambavyo vipo watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kanuni ya maombi, wakati mwingine pia kama ulikuwa hujui, sasa nataka nikupatie siri hii. Unakuwa na notebook, sawa?
Amen.
Unaandika jambo la muhimu unalolitaka, unakuja la pili, unakuja la tatu, unakuja la nne. Kwa hiyo jambo moja moja ambalo Mungu anakufanikisha unaliwekea tiki, unakuwa na sababu ya kufanyaje? Ya kumshukuru.
Amen.
Na kuna mambo mengine Mungu anapouona uaminifu wako, kuna mambo mengine Mungu atayafanya.
Amen.
Kikubwa ni kuondoa shaka.
Amina.
Na kwa kuwa muda wetu umekimbia, nataka tutaangalia ile eneo kifupi sana. Jambo la muhimu ambalo tunapaswa kujifunza ni jinsi ambavyo Yesu hakukubali kutingwa na mambo mengine kiasi kwamba akakosa muda wa kuomba. Sasa ukumbuke Yesu alikuwa pia ni Mungu. Amen. Na alikuwa anajitahidi sana ratiba zake zisivurugwe. Bado alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kutufundisha sisi namna ambavyo pia tunapaswa kuwa waaminifu wa Mungu kwenye kuomba.
Amen.
Sasa kama Yesu hakukubali kutingwa na shughuli za kila siku, sasa nikuulize wewe mtu wa Mungu, ni kitu gani kinakufanya sasa huyo Mungu uliyemuomba unakuwa busy mpaka kiasi kwamba sasa unamsahau hata aliyekuleta duniani? Nikuulize swali, ukiumwa ugonjwa wa kukulaza kitandani miezi 6, hiyo kazi utaifanya?
Uwezi. Uwezi.
Inakuweje ukiwa mzima unashindwa kutenga muda kwa ajili ya kuja katika ibada? Pumzi hii tumeruzukiwa tu na Mungu wapendwa.
Amina. Amina.
Anaweza akakufia tu wakati wote katika ulimwengu, alafu na ukumbuke baada ya kifo ni hukumu, yani ghafla kufumba na kufumbua umetokea mbele ya kiti cha enzi cha mzee wa siku. Kuna mzee mmoja alibijiji hapa. Sema jamaa mmoja alikuwa ni mkaidi sana ulimwenguni. Mara akajikuta amedondokea kule. Akawa anaulizwa jamaa akawa anang'ang'aa macho. Sasa sitaki nifike huko. Lengo kubwa nataka tuwe na hofu ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo lazima pia tujue wakati mwingine shughuli au wakati mwingine pia tunaona katika shughuli zake Yesu mwishoni mwishoni bado pia alikuwa akijitenga na watu na kwenda mahali pasipokuwa na watu kwenda kuomba.
Amen.
Kwa sababu alijua msaada wake upo katika nini? Uko katika maombi. Unaposoma Luka 5:15-16 inasema, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wakimsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepusha, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Wakati mwingine pia unaweza ukawa uko ofisini pako, ukiona kuna mazingira yanakuwa sio rafiki, jipe pia hata muda kwa ajili ya kuliombea lile eneo.
Amina.
Utaona Mungu vitu atakavyovifanya.
Amina.
Tunaishi katika ulimwengu ambao wapendwa, watu sisi hawatutaki.
Amen.
Watu sisi wanatuchukia, wakisikia tumeokoka wanakuchallenge mno. Kwa sababu nini? Nuru na giza vikae pamoja.
Amen.
Wanapokuona kuna vitu vyao vinaharibika.
Amen.
Sawa?
Amen.
Lakini pia unaposoma Luka 22 mstari wa 44 anasema, naye kwa vile alipokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakadondoka katika nchi. Sasa ujiulize, huyo ni Yesu aliweza kuomba mpaka machozi ya damu yakadondoka katika nchi. Lengo kubwa ilikuwa ni nini?
kutengeneza nguvu ya ukombozi ili mimi na wewe tusamehewe. Lakini angalia sadaka ambayo alikuwa amejitoa. Sasa nataka nikuulize, hivi wewe umeshawahi kupita kwenye changamoto ukaomba machozi yakakutoka? Tunakuwa kaa vizuri, Baba, katika jina la Yesu. Mungu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo, na ndio maana sasa wanafunzi wake walipoona namna ambavyo Yesu anaomba, wakahitaji moja kwa moja msaada kutoka kwake ili pia aweze kuwasaidia. Kwa hiyo ni makusudi ya somo hili basi sisi nasi kujifunza namna ya kuomba. Yesu Kristo alikuwa ni muombaji namba moja na ni kielelezo chetu. Mtu yeyote aliyokoka hawezi kufika mbali katika maisha yake akiwa sio muombaji.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Ukiwa sio muombaji huwezi kufika mahali popote. Sasa je, tunapoomba tuwe katika hali ya namna gani? Hapa ndipo palipo na vituko. Kuna vipengele 6. Wiki ijayo Mungu akinipa nafasi tutakwenda kuviangalia. Lakini usipofundishwa vizuri hapa kuomba, kuna mahali fulani siku za nyuma wakati nikiwa mchanga mchanga before ya kuwa mchungaji, kuna mahali tulikuwa tumealikwa kwa ajili ya kwenda kumotivate ile huduma. Sasa kwenye maombi nikawa naona watu wanavyoomba. Sasa mimi nilikuwa bado sijakomaa vizuri. Sasa kuna bwana mmoja alifanya kituko cha hali ya juu. Sasa sikujua, akasema ndivyo alipofundishwa hao. Akasema, Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. Sasa leo ama zangu ama zake shetani, nimekaba roba, napiga ngumi, napiga teke. Amezoea huyo.
Amina.
Namchinja, namkata kata.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa sijakaa sawa. Ndiye huko akaomba. Kumbe kuna dada atakaga awe mke wake walishindana naye.
Amen.
Sasa akawa anaomba maombi ya uchungu. Asema, Yesu ninaomba, nimefundishwa kuomba, naomba watu wakimuona wamuone kama bundi kwa sababu amenikataa.
Amen. Wanauzi unataka kulia hela zako. Kajidai kama kupenda kumbe kaongo. Sawa, roho inahuzunika. Sema wakakata popote, wakaona kama kinyesi. Kama kalivyoniona mimi.
Ile jamaa, haya maombi ni namna. Haleluya.
Amen.
Masaka tumefundishwa maombi ya vita, kwa napiga, nimemkaba shetani kwenye kona, atacheki leo.
Amina.
Sasa wamesahau kama shetani ni roho.
Kaba
Tunapambana katika ulimwengu wa roho, watu wa Mungu.
wa roho. Amina, amina.
Wakati mwingine usipofundishwa kuomba, aliyekuuzi utamuombea vibaya, kumbe hautapata baraka.
Amina. Muombe vizuri tu.
Muombe mazuri. Nisema mtu aliyoko katika Bwana, wewe hauna adui. Adui yetu sisi ni shetani, sio mtu.
Amina. Amen.
Na unaposoma Mathayo sura ile ya 5, hebu tuangalie hapo mstari wa 44 45, nataka nihitimishe hapo. 44 45, nataka tuangalie maneno haya. Ni Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anatufundisha ili sisi pia kama kanisa tuwe kielelezo, tuwe mfano, tujue namna ya kuweza kuomba, tujue namna ya kuweza kujenga hoja mbele za Mungu ambaye pia ni baba yetu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu tuangalie maandiko haya. Mathayo sura ya 5. Tutasoma mstari wa 44 mpaka mstari wa 45. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi washindwe kupokea majibu. Naomba nianzie mstari wa 43, nitaishia mstari wa 45. Sikiliza maneno haya. Anasema amesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshia mvua yake wenye haki na wasio haki.
Amen.
46 anasema maana mkiwapenda wanaopenda nyinyi mwapata thawabu gani? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mtu wa Mungu hauna adui. Hata kama mtu alikuudhi kiasi gani, simama, omba toba kwa niaba yake. Mwambie Mungu ninamsamehe, kwa sababu makwazo hayana budi kuja. Anaweza akawa ni mzazi, anaweza akawa ni baba, anaweza akawa ni mama, anaweza akawa shangazi, anaweza akawa ni mjomba.
Wakati mwingine pia hata wazazi wasiookoka hata kwambia ndio dogo mnajifanya ni watumishi wapi. Na ukumbuke maandiko yanasema kwamba mzazi hatachukua dhambi ya mtoto wala dhambi ya mtoto hatabeba dhambi ya baba. Baba ana haki tu ya kukuleta duniani kama chanzo, lakini kanuni za kimungu unapaswa kuzijua wewe. Akikushirikisha uovu lazima ukatae, lakini haina maana ni adui yako. Utaendelea pia kufanyaje? Kumwombea. Kwa mtu uliokoka ni mwiko kusema mimi nina maadui. Biblia inasema tukiyafanya hayo tutakuwa tumepishana na Mungu wetu. Anasema yeye Mungu huwaangazia jua zake wabaya na waovu. Ndio maana jambazi akilima hapa mpunga usangi, alafu leo uliokoka kwa jua kalima hapa, mvua haitabagua, itanyesha hapa na itanyesha hapa.
Amen.
Mungu kwa nini anafanya hivyo? Ili siku ya mwisho aweze kuwahukumu watu kwa haki. Lakini kuna tofauti, wewe ukisha kuwa mwana wa Mungu, kuna namna ambayo Mungu atakutengenezea kupata wepesi wa kupata riziki.
Amen, amen.
Kwa hiyo mtu uliokoka ni mwiko kuwa na adui. Mwambie jirani yako, mwiko kuwa na adui.
Mwiko kuwa na adui. Amen.
Kazi yetu sisi ni kuomba. Umesikia ndugu yangu Tutufi anasema ombeni wanao wauzi. Kuna mwanamke mmoja katika Biblia anaitwa nani? Hana. Mwenzie Penina alikuwa na watoto, yeye alikuwa hana watoto. Lakini siku zote anasema yule aliye na watoto akawa anamkwaza asiyekuwa na watoto. Na mume akazidi kumpenda sana asiyekuwa na watoto. Mume pale anasimama badala ya picha ya Mungu katika ulimwengu huu. Watu wengi wanaposoma yale maandiko wanatafsiri kimwili, lakini mwisho wa siku Hana akajimimina mbele za Bwana, na mwisho wa siku Mungu akampatia watoto. Mauzi yako hata katika imani ulionayo.
Amen.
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 Kwa hata wale jamaa zetu ambao tulikuwa tunashinda nao, akisema dogo nimekaukiwa kizibo, mwambie twende nikakununulie. Ukifika pale unamchukulia soda ya baridi, unamwambia piga hiyo. Mimi nakupenda rafiki yangu, ndio maana sijakataa, ila hitaji lako nimebadilisha. Nimeona upate kinywaji hiki ambacho kitaimarisha afya yako.
Amen.
Unaona anapokujali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimseme vibaya. Kile kitu utakuwa umepanda mbegu ndani yake.
Amen.
Amen. Mungu atusaidie tusiwe na maadui kuanzia leo.
Amen.
Wala kanisa hili halina maadui.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
Simama mahali ulipo tuombe kwa dakika hizi chache.